Kamwe hawapaswi kukata tamaa, na kama wajasiriamali vijana kamwe hawapaswi kukata tamaa. Hata pale wanapopata changamoto, wasirudi nyuma, wawe wajasiri kuendelea, na watakapopata ule msukumo utakaowawezesha kukaribia kutimiza malengo yao, wasisite. Ni vizuri kuikamata fursa hiyo.
Leo kwa namna ya pekee kabisa tunapenda kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni naibu waziri wa shughuli za vijana na ajira. Kwa hiyo kama nilivyoelezea, Airtel Fursa inawezesha vijana kati ya miaka 18 na 24, na yeye leo kwa namna ya pekee kabisa basi atakuwa anatufungulia rasmi huu mpango wetu wa Airtel Fursa sehemu ya pili.
Ripoti ya mwaka 2011 ya Shirika la Kazi la Kimataifa ILO, ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusu hali ya ajira duniani, Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi zilizoathiriwa na tatizo la ukosefu wa ajira, ambapo katika mwaka 2006 watu milioni 2.2 sawa na asilimia 11.7 ya idadi ya watu waliostahili kufanya kazi hawakuwa na kazi. Hivyo kuwa kichocheo cha kuongeza uwekezaji wa kasi ya ukuaji wa uchumi na kuongeza fursa nyingi zaidi kwa ajira. Mipango ya serikali kupambana na ukosefu wa ajira. Ndugu washiriki, serikali kupitia wizara yangu, baada ya kuona tatizo la ajira linazidi kuwa kubwa, ilitunga sera ya taifa ya ajira kwa vijana ya mwaka 2008, ambayo madhumuni yake makubwa ilikuwa ni kuchochea uzalishaji wa taifa, kufanikisha ajira timilifu, lakini kupunguza kiwango cha ukosefu wa ajira na kuwezesha tija sehemu za kazi. Ndugu washiriki, nimemsikia mkurugenzi mkuu akielezea kuhusu mradi huu na namna ambavyo utawanufaisha vijana, lakini pia utawezesha Watanzania kupata taarifa na mafunzo ya ujasiriamali kupitia simu zao za mkononi. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya Watanzania zaidi ya milioni 44, takriban watu milioni 32 wanamiliki simu za mkononi. Naamini kwa kuanzisha mafunzo haya kupitia simu za mkononi kutawezesha vijana wengi zaidi kupata mbinu na uwezo wa kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ndugu washiriki, niwahakikishie uongozi wa Airtel Tanzania kwamba serikali inaunga mkono jitihada zinazofanywa na kampuni hii na tunaahidi kuwapa ushirikiano wa dhati kabisa katika kuendeleza Airtel Fursa ili kutimiza dhamira ya kuinua maisha ya Watanzania kiuchumi. Niwaombe vijana wote nchini kutumia fursa zilizopo katika maeneo yao ili kujiendeleza na hatimaye kufikia ndoto zao. Na hii nilizungumze kwa kuongeza sauti yangu niipaze kabisa ya fursa hii ambayo tunaipata kupitia Airtel ni fursa ambayo iko wazi kwa vijana wote nchi nzima. Kwa hiyo ni vema na wenyewe wakateka advantage ya fursa hii katika kuhakikisha wale ambao wamekwisha kuanza biashara zao, lakini wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali ambazo zinahitaji mazingira ya kuweza kuwezeshwa, basi watumie fursa hii, na tumeona mifano ya vijana ambao wametumia fursa hii na leo wameendelea katika shughuli zao. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wote nchi nzima kuhakikisha wanaitumia fursa hii kwa ajili ya kuweza kujiwezesha na kuongeza tija katika uzalishaji wao na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya. Sasa natamka kuwa Airtel Fursa tunawezesha awamu ya pili imezinduliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.